Na mtazamaji, huku wanafunzi wakirejea shuleni kwa muhula wa pili, wazazi katika kaunti ya Elgeyo Marakwet wamelalamikia kupanda kwa gharama ya maisha, hali wanayosema kuwa imekuwa kikwazo kikubwa katika maandalizi ya kurejesha watoto wao shuleni. Wazazi hao wanaitaka serikali kupunguza bei za bidhaa muhimu, hususan vifaa vya masomo kama vile vitabu na sare za shule. Wameeleza kuwa gharama ya maisha imepanda mno, jambo ambalo limewaacha wengi wao wakihangaika kukithi mahitaji yao ya kila siku.
Hii mafuta imepanda, ile transport yenye tulikuwa tunatarajia itakuwa kama kila siku, leo tumeona imeenda juu. So kitu yenye nilikuwa nataka niambie tu serikali washughulikie, waone vile mafuta itarudi chini.
Kama mzazi saa hii shopping ni kama 2,000, so 1,000 hata haiwezi maliza vitabu ya set books kama grade 7 mpaka grade 9 saa hizi ni very expensive.
Mwanafunzi ako university already, hata sijalipia yeye fees ya semester ya tatu, sina chochote.
Na mtazamaji naye.